Wakimbiaji wa riadha wa rika mbalimbali wamejitokeza kwa wingi kushiriki mbio za UMSOTA Veterans Marathon ambazo zinalenga kuchangisha fedha kwa ajili ya kukatia bima ya afya wachezaji wa zamani. Mbio hizi licha ya kuchangia maendeleo ya mchezo wa riadha hapa nchini, lakini zinasaidia kuboresha afya za wakimbiaji. Clement, umekimbia kilomita ngapi?
Nimekimbia kilomita 5.
Umeonaje baada ya kukimbia?
Baada ya kukimbia nimeona tu raha sana, afya yangu inaona nzuri, nimehema kiasi, lakini vitu ambavyo nimeviingiza kwa sasa hivi hapa naona kama kweli kukimbia ni faida kubwa sana.
Mbio hizi pia zilikuwa kwa ajili ya kuchangia veterans. Kwa kiasi gani mmefanikiwa kuwachangia wazee wenzenu hasa wachezaji wa zamani?
Kuna kiasi ambacho nadhani viongozi wahusika watakuja wataelezea, lakini jinsi ule msisimuko ulivyokuja na wadhamini walivyojitokeza, nadhani kuna kiasi kikubwa ambacho hata wenzetu ambao hawakufika wenye shida mbalimbali watanufaika na hii tukio.
UMSOTA Marathon sio mchezo. Tumekimbia kilomita 5 na mzee mwenzangu mzee Clement. Ilikuwa balaa, balaa kubwa.
Vipi, umeonaje hali ya afya mpaka sasa hivi unavyojisikia baada ya kukimbia?
Nipo vizuri, nipo vizuri, nipo vizuri sana yani. Hata kama kuna kilomita zingine 5 niende, haina wasiwasi.
Bado unatamani?
Natamani. Natamani.
Unaambia nini wazee kushiriki kwenye mbio kama hizi?
Kwanza niwaambie wazee wenzangu kwamba hii ni afya. Afya sio unalala, sio unalala tu, unakula chakula, unaendelea bila kufanya mazoezi. Mazoezi ni bora zaidi, ufanye mazoezi ili mambo mengine yaondoke, sukari, unene kama hivi unene wangu ambao nilikuwa nao kidogo naona kama leo nimepungua pungua. Mimi ni msanii wa mambo ya maigizo, lakini nipo UMSOTA ili niwape hope wale wachezaji wa zamani ambao wapo, kwa kuwa na wao wameingia kwenye hii ili waweze kupata bima ya afya, ili waweze kuwa pamoja. Unajua umoja ni mzuri zaidi kuliko kwa watu mmoja mmoja huko mnakwenda bila ya mipangilio. Kwa kweli sio vizuri. Watu lazima muwe pamoja na muweze kufanya jambo moja kama wachezaji wa zamani.
Jina langu ni Rahim Saleh Lumelezi. Nimemaliza mbio za kilomita 5.
Umeonaje katika mbio hizo?
Ni ngumu kwa umri wetu, lakini tukijitahidi basi unatakiwa ujipe moyo kusema kweli. Kwa hiyo tumejipa moyo, nimeweza kumaliza.
Lengo kubwa ilikuwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia ma veterans. Labda kwa kiasi gani mmefanikiwa kwenye mbio hizi?
Tumefanikiwa tu kiasi kikubwa na nafikiri mbele huko tutafanikiwa zaidi kwa sababu sasa hivi ndio mwanzo, lakini tumefanikiwa kiasi ambacho tunaweza tukawapa baadhi ya wenzetu kupata bima. And then baadaye lengo lakini tupate wote, lakini tutaangalia na uwezo utakaokuwepo, basi tutafanya vile kutokana na hali itakavyokuwa.
Unawapa ujumbe gani hata ma veterans na Watanzania kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zao?
Kusema kweli kufanya mazoezi ni jambo zuri kwa sababu unaimarisha afya, yani kwa ujumla afya inakuwa nzuri, unaona. Kwa hiyo nawashauri watu wasiofanya mazoezi wajaribu kufanya mazoezi ili kusudi kujiweka katika afya njema.
Mbio za UMSOTA ni nzuri, nimefurahi, nimeenjoy, nimekimbia kilomita 10 na ndio nimerudi kwa sasa na niko fresh. Kwa hiyo I wish next time nitakimbia hata 25 au 21 if God wishes.
Kwa hiyo ile tuseme lengo la kwa ajili ya kuboresha afya umelipata.
Yes, lengo nimelipata, mazoezi ni mazuri kwa viungo. Viungo vyetu vinahitaji mazoezi, afya zetu zinahitaji mazoezi, lazima tukimbie, tufanye mazoezi kwa wingi ili tuweze kuimarisha afya zetu.
Lengo jingine ilikuwa ni kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya ma veterans kupewa bima za afya. Kwa kiasi gani mmechangia?
Tumechangia kwa kiasi kikubwa, karibia 90%, kwa sababu tumejitoa kwa wingi na natumaini wote tuliojitoa tutafanya hivyo.
Una ujumbe gani kwa watu ambao pengine hasa akina dada kushiriki kwenye mbio kama hizi?
Kiukweli natamani wadada wengi washiriki. Wadada wenzangu mnaoniona huko majumbani, barabarani, karibuni tushiriki mbio za marathon. Kiukweli mazoezi yanajenga afya na kupitia mazoezi yetu tuweza kuchangia bima za afya na viungo vyetu vitaimarika na magonjwa pia yatakaa mbali na sisi.
Ni baadhi ya wakimbiaji kwenye mbio hizi za UMSOTA Marathon ambazo zinalenga kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwasaidia wachezaji wa zamani ili waweze kukatiwa bima ya afya kwa ajili ya afya zao.
Ni nzuri sana kwa sababu hasa ukizingatia lengo lenyewe la mbio ni nini, hilo ndo linalotia faraja kwamba wazee ni wastaafu wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini wana matatizo mengi sana ya masuala ya bima ya afya, na kama unavyojua umri unavyosogea mbele, uzee unakuja, uzee ukija unaambatana na maradhi. Kwa hiyo waliamua kuanzisha hii mbio kwa ajili ya kufundraise hela kwa ajili ya kupata walau wazee kadhaa wapate bima za afya, hasa wale ambao bado hawana uwezo wa kujigharamia.
Kwa hiyo mimi naona ni mbio nzuri, wamefanya vizuri na hata watu waliojitokeza nawapongeza sana kuja kuunga mkono, kwa sababu mwisho wa siku lengo ni kutaka kuwasaidia wale wazee ambao walishawahi kulitumikia taifa hili miaka ya nyuma.
Lakini pia nimeona kuna baadhi ya wanariadha wameshiriki, hiyo inasaidiaje?
Inasaidia sana kwa sababu michezo ni kushirikiana kwa pamoja. Na wameanza na mbio kwa maana inajulikana saizi marathon zina hamasa kubwa sana, na ili uweze kupata hicho kiingilio basi watu wamelipia kiingilio. Ukilipia kiingilio ndio hizo hela baadaye zinakusanywa, zingine zitaenda kwenye maandalizi, lakini zinazobaki zingine ukijumlisha na za wadhamini zitasaidia kwenda kuchangia bima ya afya kwa hao wazee.
Ujumbe kwa watu hasa kufanya mazoezi.
Ujumbe kwa watu kufanya mazoezi, mazoezi ni kitu cha msingi sana. Ndio maana unaona leo mimi nimekuja na mwanangu hapa, ameshaanza kujiengage kwenye mambo ya michezo, lazima na yeye akimbie, anajua kabisa kwamba kushiriki michezo ni afya. Ndio maana unaona watu wamejitokeza kwa wingi. Unaposhiriki kwenye michezo, yani kama hivi leo tumetoka jasho kidogo hapa, akili inakaa sawa na kiafya tunakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo watu wakiona hizi mbio, hata kama sio kwa ajili ya kuchangia bima na kadhalika, lakini maadam zipo zimeandaliwa, watu tujitokeze kwa ajili ya manufaa ya afya zetu.
Kubwa kwanza ni kuwaunga mkono waandaaji wa mbio hizi wote, lakini la pili ni kutengeneza afya, kwa sababu unapofanya mazoezi unatengeneza afya yako kujikinga na maradhi mbalimbali yasiyoambukiza. Lakini jingine ni ile kauli mbiu kule kunachangiwa pesa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa, hali kadhalika huku nako kuna wachezaji wa zamani kwa ajili ya kuwasaidia, lakini kubwa ni kutengeneza umoja. Mbio hizi zinapofanyika zinatuleta pamoja, kwa hiyo tunatengeneza umoja, lakini pia unakutana na watu ambao labda muda mrefu mlikuwa hamjaonana. Kwa hiyo niseme ni jambo zuri sana wamelibuni.
Ilikuwa na kwenye UMSOTA Marathon lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kukusanya fedha kwa ajili ya bima za afya kwa wachezaji wa zamani. Wazo hilo na jinsi watu walivyosisimka, pengine mnaweza kama mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Wazo ni zuri kwa kiasi, limefanikiwa kwa sababu ndo limeanza, lakini kwa kweli kwa ujumla wazo ni zuri na linatakiwa liwe endelevu. Ni kweli tunao wachezaji wa zamani ambao wameiletea sifa kubwa sana nchi yetu. Sasa tukiwaacha tu wamesaulika pia inaleta inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kwanza kuwaleta pamoja ni jambo zuri, lakini jingine ni kuangalia pia na afya zao. Ni kweli tunao wachezaji wa zamani ambao afya kutokana na umri wanahitaji uangalizi wa mara kwa mara mahospitalini. Na ukisema aende tu na hela kila siku hawezi kupata, lakini wakipata bima za afya zitawasaidia. Kwa hiyo niseme tu kwa kiasi kikubwa limefanikiwa, lakini bado tuendelee tena kufanya zaidi na zaidi ili tuweze kuwapata hata kama sio wote, lakini asilimia kubwa wao wamepata hizo bima za afya. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo ambalo linatakiwa liwe endelevu.
Shirikisho la soka nchini linawakumbuka nyota hawa wa zamani.
Swala la bima ni muhimu sana. Tumeshafanya utaratibu, wachezaji wanaocheza sasa hivi wanakuwa na bima, lakini pia wachezaji wa zamani tulishachangia, ingawa nilielekeza au niliomba kuna Galacticos na UMSOTA. Ni vizuri kwa sababu wote ni wachezaji wa zamani mkawa kwenye chama kimoja. Tulitoa hela kwa ajili ya bima kwenye hafla ya Galacticos. Wakati tunafanya hivyo nikaambiwa kuna UMSOTA. Kwa hiyo ni vizuri tukiunganisha ili tunapopanga taratibu tuwe katika utaratibu mzuri zaidi. Sisi kama shirikisho mwaka huu kwenye hela yetu ya ambayo tutaipata kwenye michezo ya ngao ya jamii tutachangia kiasi cha baadhi ya namba ya wachezaji wa zamani kwa ajili ya bima ya afya. Lakini namwagiza katibu mkuu na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi tukae tuangalie pamoja na UMSOTA jinsi gani tutawashirikisha wadau wetu ambao tuko nao kwenye mpira wetu. Mpira una wadau kwa maana ya wadhamini. Tuangalie basi kwenye package ya udhamini au tuangalie njia ambayo ni nzuri zaidi, ikiwezekana hata mileage tutawapa kwenye michezo yetu kwa ajili ya kuchangia bima ya wachezaji wa zamani. Najua hili zoezi litakuwepo kila mwaka na natamani iwe hivyo, tuwe tunakutana kukumbushana, lakini pia ni vizuri tunapokutana tusiwe tuna sema tena TFF nasubiri ngao ya jamii, tuweze kuwa na utaratibu mzuri Ambao utatusaidia na nahisi kwamba utatusaidia kuweza kupata kiwango kikubwa zaidi cha kuweza kusaidia idadi kubwa ya wanachama. Lakini pia niwaombe wanachama wachezaji wa zamani wajiunge na chama chao hiki ili kuwe na utaratibu mzuri wa kuweza kuratibu utaratibu huo. Utapokuwa sio mwanachama, nadhani hiyo haki ya kupata bima itakuwa kidogo ina ukakasi. Lakini pia niwashukuru, tumekuwa nao hapa. Mimi sema kweli, haya ninayoyafanya na wenzangu, mambo mengi ni mchango wao. Tunashauriana nao, tunakaa nao, lakini pia tumekuwa tunawatumia wachezaji wa zamani kwenye timu zetu za taifa, mpaka hata yule kit manager pia ni mchezaji wa zamani. Lakini tumeenda mbali zaidi, hawa ambao ni makiti manager wachezaji wa zamani, pia hatutakupa ukit manager kama huna elimu ya ukocha, ili hata mwalimu akikwambia kapange koni, upange, anajua zoezi la leo nimeambiwa nipange koni ni zoezi fulani, anapanga kutokana na ujuzi alionao, na hilo tutaendelea nalo pia. Tutakapokuwa tumetosheka kwa ajili ya michango tutapata kwa ajili ya bima ya afya, basi twende tuangalie basi angalau kuhakikisha kwamba tunagharimia wale wachezaji wengine ambao wanastaafu ambao wanataka kufanya mafunzo ya ukocha. Tutatoa mafunzo ya utawala. Tunataka sports management, football management. Na kitu tunatengeneza tunaita TFF School of Football Management. Tumeshapeleka kuna kuhusika, tutaanza kutoa certificate, diploma na ikiwezekana tutatoa degree tukishirikiana na vyuo ambavyo tumeingia nao makubaliano. Kwa hiyo zote hizo ni fursa za kuhakikisha mchezaji anapostaafu anastaafu akiwa na jambo ambalo anaweza kufanya la kuweza kumuingizia kipato kuliko kutegemea tu kuombaomba au nini. Tunataka wawe katika masuala rasmi. Sisi tuko tayari kuwapokea. Kitu kikubwa tu kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao, tunafuata yale maadili yanayotakiwa, tutakuwa pamoja nao na hatutawaacha.
Wadhamini wetu, asanteni sana sana. Ni mara ya kwanza mmejitolea, sina shaka kwamba mwakani itakuwa bora na nzuri zaidi. Jambo hili na nakazia tu wenzangu walivyosema wengine, jambo hili ni jambo la kheri na ni jambo la lazima, sio jambo la hiari. Watu wazima hawa, au niseme watu wazima sisi, maana tumo huko wote, tunahitaji kusaidiwa, na kubwa zaidi ni lile la afya, na wachezaji wetu wanahitaji hilo. Tupo katika mchakato wa kuhamasisha vijana waje kwenye michezo kwa wingi, sio wachache kama hivi. Lakini vijana hawa ili wahamasike, lazima waone wale wazee wapo kwenye hali nzuri, lazima wahamasishwe. Jambo la afya ni mzigo mkubwa kwa mtu mzima, sina haja ya kulielezea. Kwa hiyo kwa kusema kweli, tuna wajibu wa kulifanyia kazi ili lifane zaidi huko mbele. Kwa hiyo niwashukuru TFF kwa kuchangia pamoja na wale wengine wote ambao tayari wameshachangia kwamba watachangia katika kukata bima kwa baadhi ya wachezaji 10, na huko nyuma walishafanya. Na pia nimshukuru katibu mkuu wa baraza kusema naye atachangia bima nyingine 10. Kwa hiyo tunakushukuru sana katibu mkuu wetu wa baraza, pamoja na wengine ambao wamefanya. Tunaanza, tuna wajibu wa kuendelea kufanya. Tumeanza marathon mwaka huu na mwakani tena nina hakika tutafanya hivi hivi na itakuwa bora zaidi kuliko hivi.
Brazil wakati ule wanafanya vizuri sana katika mpira, walikuwa wanawachukua maveterani wanawakalisha chini, wanawaambia Chagueni timu ya taifa ya Brazil, maveterani wanachagua timu ya taifa, wanashinda kombe la dunia mfululizo. Sasa na sisi maveterani tusiwasahau katika ushauri wa football, kwa sababu old is gold, mzungu alisema hiyo, eh? Chakale ni dhahabu. Tusiwasahau wachezaji wa zamani wanaoshauri mmoja au mwingine kwa ajili ya faida ya michezo ya Tanzania.
Naitwa Ndeoya Ngoe Mbise. Mimi ni mwanamichezo, ni boxer, ni referee wa Kamishina ya Ngumi ya Tanzania ambayo inaongozwa na rais wetu anaitwa Chaurembo Palasa.
Nini kilikusukuma licha ya kwamba wewe ni mtu wa boxing lakini umekuja kwenye UMSOTA Marathon?
Nimekuja kwenye UMSOTA Marathon kwa sababu nafahamu kwamba na michezo wote ni kitu kimoja. Alafu mchezo ni afya, na ndio ikanisukuma kuweza kushiriki na mimi, na nikawaomba viongozi wa UMSOTA nami nishiriki, wakaniruhusu nami nishiriki.
Wazo ni kwamba watu wachangie bima ya afya kwa ajili ya wachezaji wa zamani. Bila shaka na kwenye ngumi wapo. Wazo hili pengine wewe umelipokeaje kama mtu wa masumbwi?
Hili swala ni zuri sana kwa sababu hata kwenye ngumi pia wapo maveteran, nao ni muhimu pia wapate bima ya afya, kwa sababu kama wapo wachezaji wengi sana wanaumwa mpaka leo. Mfano Wile Sangura anaumwa na sina hakika kama bima ya afya ameshapata. Kuna wachezaji wengi, kuna mchezaji mwingine alikuwa ni Light yule, naye amepofuka macho pia ana shida, lakini na hakika wa viongozi wa veteran wa boxing hilo swala watalishughulikia, wakiwepo katibu wa kina huyu Andrew pamoja na mwenyekiti wake na wengine wengi ambao wako tayari kwa sababu ya kusaidia hilo swala la maveteran wa boxing kupata bima ya afya. Ni jambo la muhimu sana.
Lakini pia nimeona na umri wote huo, umri mkubwa umeweza kufanikiwa na kumaliza mbio. Nini ilikuwa ujasiri wako?
Kwa kweli, kwa sababu mimi mazoezi yako katika damu. Huwa nafanya mazoezi kila wiki, huwa nafanya mazoezi. Huwa nakimbia sana, nafanya mazoezi kwa kweli, kwa sababu najua mazoezi ni afya. Na hizi marathon nimeshiriki nyingi tu. Marathon nisha kushiriki za sehemu mbalimbali za kilomita 21, kilomita 10, lakini sasa hivi nakwenda kilomita hizo 5 kama kushiriki kama ikitokea kama namna hii. Lakini kama ni mazoezi mimi mwenyewe huwa nafanyaga mpaka kilomita 15 mimi mwenyewe.
Ujumbe wako sasa kwa wazee hasa wale wana michezo, kwanza kushiriki kwenye mbio kama hizi, lakini kufanya mazoezi mara kwa mara kwa ajili ya kulinda afya zao.
Yaani kwa kweli mazoezi ni afya. Mazoezi ni afya, na washauri wazee wenzangu, mazoezi ni afya, wasibweteke. Na nimeshaona sana viongozi wengi sana au wazee wengi sana wakishaanza kupata hali nzuri ya kifinancial, basi wanajisahau kabisa. Sasa hiyo ni hatari sana kwa sababu ya maisha yao, kwa sababu kama unakula tu, unaingiza tu tumboni, wala mnaweza kudraini, ni hatari sana kwa kweli. Namna ya mazoezi muhimu sana kwa wazee kabisa, ni mazoezi muhimu sana kabisa. Nashauri wafanye mazoezi.
Wanariadha walioshiriki katika mbio za UMSOTA Veterans Marathon wanasema mbio hizo zimewasaidia kukuza viwango vyao. Ni kwa kiwango gani pengine imeboresha muda wako kwenye hasa mbio ndefu za kilomita 21?
Leo nimeweza kuboresha muda wangu. Muda wangu wa nyuma kidogo nimeweza kusogeza kwa sekunde kadhaa kutokana na muda wangu ambao ulikuwa huko nyuma. Kwa hiyo nafikiri nimefanya vizuri kuweza kushinda katika hii mbio, na ni mbio mzuri ambayo nafikiri ndio imeanza. Kwa hiyo jitahidi tu kurekebisha baadhi ya vitu.
Watu wanasema mbio hizi marathon nyingi zinazoandaliwa hivi Tanzania hazisaidii sana kuendeleza mchezo wa riadha Tanzania. Wewe uliokimbia unazungumzaje?
Hapana, hizi zinaendeleza kwa sababu kama zinalipa vizuri kwa sisi wachezaji, zinaweza kutupatia pesa za kuweza kujikimu.
Na kuweza kufanya mazoezi kuweza kufikia zile viwango vikubwa vya kuweza kushiriki mashindano nje ya nchi na kuweza kuwakilisha mashindano makubwa kama Championship, Olympic na ile African Games. Kwa hiyo kupitia hizi mbio nafikiri zinaweza kutusaidia sisi kuweza kujua muda wetu, na ukishajua muda wako na kutengeneza confidence hata unapoenda nje, kwa umeshajua kama best yangu ni hii, naenda kwenye mbio fulani, washiriki wenzangu ni hawa na muda huu. Kwa hiyo unakuwa umeweza kujua muda wako. Kwa hiyo inasaidia, lakini vile vile wajitahidi kuboresha baadhi ya zawadi kwa washindi na waweze kuweka washindi kidogo, labda mshindi wa kwanza mpaka wa 10, ili wachezaji waweze kupata pesa kidogo ambazo zitakuwa zinawapa hamasa.
Kulingana na changamoto hizi kwa season 2, mi naomba wajiandae vizuri, njiani watuwekee waongozaji wazuri, maana kwa leo usema ukweli, kama mimi hapa njia nimepotea. Mpaka nikaa nasimama nauliza traffic, nipite wapi? Naelekezwa. Nipite wapi? Naelekezwa. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa hasa ni kwenye uelekezaji wa njia. Mwakani wajitahidi waweke watu wanaotuongoza vizuri njiani. Cha pili watuwekee pikipiki au za gari inayoongoza wanawake, kwa sababu wanawake hatuongozi, wanafuata wanaume tu. Kwa hiyo changamoto yangu ni hiyo.
Zimekusaidiaje kunyanyua kiwango chako cha riadha?
Kwenye kunyanyua kiwango changu, kiwango mbio kama hizi zinatunyanyua na ndo zinatufanya tunaonekana, kwa sababu yakitokea mashindano ya mara kwa mara ndo mtu unajijua kiwango chako kiko wapi. Ndo maana mimi nasisitiza uongozaji wa njia ndo unamfanya mtu ajue niko wapi, kwa sababu kama njia uongozaji ni mbaya huwezi ukakimbia time nzuri, kwa sababu unasimama unauliza time zinaenda. Ingekuwa njia iko imenyooka vizuri, unaelekezwa vizuri, unakimbia time nzuri tu ambayo ulikuwa unaitarajia. Lakini kulingana na hivi hicho tu yani wakirekebisha hicho tu basi.
Unaambiaje wanariadha wa Tanzania kushiriki kwenye mbio hizi mara kwa mara ili ni kama mazoezi lakini zitawasaidia kwa ajili ya mashindano ya kimataifa?
Ushiriki wa wanariadha, nizungumzie kwa upande wa wanawake. Upande wa wanawake ushiriki ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi nawasihi wanawake tufanye mazoezi na watu wote kiujumla tufanye mazoezi, hata kama sio ya kushindana, tufanye kwa ajili ya afya zetu. Kwa sababu kama hapa hii mbio ya veterani ni kwa ajili ya kuimarisha afya, kama wazee wetu wamekimbia wanaimarisha afya zao, tofauti na yule aliokaa nyumbani anazidi kuzeeka zaidi. Mimi nasema mazoezi yanamfanya mtu angalau anachangamka, anakuwa na nguvu kidogo. Yaani mazoezi yanasaidia kiujumla kwenye afya.
Waandaaji wa mbio hizo, Umoja wa Veterans Tanzania UMSOTA, wanasema wataendelea kuziboresha mbio hizo ili ziweze kuwa za kimataifa.
Kama umoja wa maveterani wa soka tukasema kwamba hatuna budi tuanzishe kitu ambacho kitawasaidia ndugu zetu ambao wana uhitaji mkubwa wa kupata bima. Tuko na viongozi wetu wa michezo ambao kwa pamoja wametushika mkono kiasi kikubwa sana mpaka kufanikisha zoezi hili la leo.
Ni imani yetu kuwa mbio hizi zitaleta chachu ya kuwasaidia maveterani nchini wakiwemo wa soka katika uimarishaji wa afya zao na kwa namna hiyo kuzidi kujenga taifa letu la Tanzania. Tunapenda kuwashukuru wale wote waliochangia kufanikisha mbio hizi. Hakika wapo wengi, lakini kwa kuwataja wachache, tunawashukuru sana ndugu zetu wa benki ya CRDB. Tunaishukuru serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa ambao wapo hapa. Tunashukuru bodi ya ligi, tunawashukuru chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam, tunawashukuru Bonite Bottlers, tunawashukuru ndugu zetu wa Tosh Cargo Limited, tunawashukuru TBC, tunawashukuru Azam Media, tunawashukuru Ion Digital Marketing, tunawashukuru ndugu zetu wa Rajoi, tunawashukuru ndugu zetu Wasafi, wapo wamekuwepo na wametuunga mkono katika hili. Tunawashukuru ndugu zetu wa ITV, tunawashukuru Ndugu zetu wa Channel 10 na wengine wengi. Lakini kubwa kuliko yote, tunawashukuru sana wenye mpira Tanzania, ndugu zetu wa TFF ambao kwa heshima kubwa pamoja na shughuli nyingi, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu wa Tanzania ndugu yetu Wallace Karia amefika, hakutaka kuwakilishwa. Hii ni heshima kubwa sana ambayo sisi wana UMSOTA tunalithamini.
Mtazamaji wa TBC1, bila shaka umefaidika na makala hii ya UMSOTA Marathon. Hadi wakati mwingine, ni mimi mtayarishaji wako Malio Cheto. Kwa heri kwa sasa.